The Big Tembo in town, Harmonize Jeshi ndo msanii ambaye kwa sasa naweza nikasema anaupeleka mbio sana moyo wa mzazi wake kimuziki Bwana Diamond Platnumz, msafi mwenyewe, kwa sababu tu Harmonize ndo msanii ambaye kwa sasa anaonekana ana uwezo mzuri sana wa kujibu mapigo ya mtu mzima Bwana Diamond Platnumz. Unajua Diamond amekuwa ni mtu mwenye mapigo ambayo wasanii wengi wanajaribu kwenda nayo, lakini upepo wake bwana sio rahisi sana kupata. Moja kati ya mapigo ambayo Jeshi anaendelea kumpiga nayo Bwana Diamond Platnumz mbavuni ni kuwa karibu na Madam Wema Sepetu, kitu ambacho nadhani watu wengi hawakuwahi kufikiria kama Jeshi anaweza kufanya kitu kama hichi. Na kukumbusha kidogo tu kwamba sio hivyo tu, Harmonize pia amejaribu kuwa karibu na maadui wa Bwana Diamond Platnumz, inamaanisha watu kama Clouds na kuwa nao karibu. Hilo halitoshi tu, Jeshi amejibu pia mashambulizi ya Bwana Diamond Platnumz baada ya kumwachia Zuchu kunako game la Bongo Flava, lakini pia Harmonize ametuletea mtu mzima Ibra na anafanya vizuri sana kwenye game la mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kimewasurprise wa Tanzania ni kumwona Harmonize yupo karibu sana na Madam Wema Sepetu. Watu wameenda mbali sana kwamba itakuwa tayari bibie Sara anataka kupigwa overtake fulani hivi. Unajua moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavijua ni kwamba Diamond Platnumz, Wema Sepetu ni moja kati ya wanawake ambao amewahi kuwapenda sana kwenye maisha yake. And ukitaka kumgusa pabaya ni kama ambavyo unajua Harmonize ni kama mtoto wa Diamond Platnumz. So ukaribu anaoonyesha Diamond Harmonize kwa Madam ni kitu kibaya, kwa sababu tayari kuna watu wameanza kudai kwamba mzee baba Harmonize anajiweka pale kwa madam wetu, licha ya story ambazo zipo kwamba ni mambo tu ya kikazi, mambo tu ya vipindi fulani hivi vinaendelea, lakini kuna taarifa ambazo zinaonyesha ukaribu wa Harmonize na Madam Wema Sepetu si wa bure. Kuna kitu kinaendelea pale katikati. Moja kati ya vitu ambavyo mtazamaji unatakiwa kuvikumbuka ni kwamba juzi kati hapa siku kadhaa Madam Wema Sepetu aliuliza amwalike nani kwenye kipindi chake ambacho anachokifanya cha mambo ya mapishi na vitu kama hivyo, lakini watu wengi sana walidai kwamba wanatamani kumuona Diamond Platnumz Nasibu kama ataweza kwenda pale na kufanya vitu za kupika pika na vitu kama hivyo hapo. Lakini mbaya zaidi ilichotokea ni kwamba baada ya watu wengi kudai Diamond Platnumz aende kwenye kipindi cha Madam alichokifanya amemleta Jeshi the Konde Boy, tembo mkubwa huyu hapa. So Madam Wema Sepetu ameamua kumreplace Harmonize kwa niaba ya Diamond Platnumz, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu wishi kubwa ya watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Diamond Platnumz anakwenda pale, wanapika, na anaamini watu wengi walikuwa wanataka kuona ni nini kitatokea endapo Nasibu ataenda pale na vitu kama vile pale, lakini kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu nafikiri ameshtusha mioyo yenu sana ni kumweka Konde Boy Harmonize kwenye kipindi chake. Inamaanisha kwamba ameamua kumweka Bwana Nasibu pembeni na amemchukua Harmonize, kwamba yani watu wanadai umeamua kulinganisha ukubwa wa Harmonize kwa kufananisha na ukubwa wa Diamond, kwa sababu tuliomba sana Diamond aje, umeamua kutuletea Harmonize. Na ikumbukwe Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hayuko vizuri na bosi wake Bwana Diamond Platnumz, tayari anaonekana anashindana shindana sana na Simba. So ushindani wa Harmonize umeendelea mpaka sasa hivi, amefikia kipindi anapelekwa mpaka sehemu ambazo ilitakiwa Bwana Diamond Platnumz aende, mtazamaji. So imagine ni vita kiasi gani inaendelea kupigwa hapa, ukiachana mbali na wanazengo wanavyoamini kwamba inawezekana tayari Harmonize anapata dodo tamu kutoka kwa Madam, lakini pia ameenda mbali kumshika baba Sharubu kwa kumreplace. Ni sawa na umealikwa labda Ikulu na mzee baba pale, alafu nafasi yako akapelekwa labda mdogo wako wewe. Lakini sababu haijulikani ni kwa nini amepelekwa. Naamini Jeshi ameitumia vizuri nafasi hii kwa sababu ameamua kwa surprise nda.
Harmonize anajikubali sana kwa muda huu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kutazama Bongo Connect na mengine mengi yanakuja, lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kushare.